Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na mafunzo yetu ya kujifunza kuhusiana na Information Technology IT, na tayari kuna video kadhaa huko nyuma ambapo tulizungumzia vitu mbalimbali, nadhani umeweza kujifunza vya kutosha. Tunaendelea na pale ambapo tumeishia, na leo tutaangalia aina za computers, types of computers. Lakini aina hizi za kompyuta ambazo tutazizungumzia katika video hii ya leo zimebased katika size na capacity. Okay, unaweza kukutana huko na aina nyingine za kompyuta ambazo hapa hazipo, hatujazielezea leo katika video hii, lakini hizo aina zingine ambazo utakutana nazo pengine zimebased katika kitu fulani, maanake zimegawanywa kwa kuangalia kitu fulani. Sasa leo sisi tunagawanya aina za computers kulingana na size na capacity yao. So tukianza tunasema computers imekuwa classified into four types depending on their size and processing capacity. Kwa hiyo zimegawanyika katika aina nne, ikiangalia ama iki depend katika ukubwa wa hizo kompyuta, lakini pia katika ile processing capacity, uwezo wake wa kuchakata data. Okay? So aina zenyewe nne za kompyuta, kuna supercomputers, kuna mainframe computers, kuna minicomputers na kuna microcomputers. Hizi ndio aina nne ambazo leo katika video hii tutazizungumzia, na mwisho wa video hii utakuwa tayari unauelewa na hizi aina za kompyuta depending on their size and processing capacity. So tukianza na aina ya kwanza ambayo ni supercomputer. So supercomputer is a type of computer with the highest processing power available during its time. Ni aina za kompyuta ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuprocess, na tukisema processing tunaongelea ile kasi ya kompyuta, uwezo wa kuchakata data kwa haraka. Basi supercomputer ilikuwa ina uwezo mkubwa sana, lakini kwa wakati ambapo upo. Let's say supercomputer ya sasa itakuwa ni tofauti na supercomputer ya miaka hiyo iliyopita huko, lakini kwa miaka hiyo iliyopita ukikutana na hiyo supercomputer ilikuwa kulingana na miaka hiyo na teknolojia iliyopo miaka hiyo tayari ilikuwa inaonekana ina kasi sana, lakini sasa hivi pengine ukiletewa utaona ni kompyuta ambayo ipo slow kwa sababu teknolojia imeshakuwa, vitu vimebadilika. Kwa hiyo lazima uzingatie available during its time. Okay? Hiyo ni supercomputer, ina uwezo mkubwa sana, ipo na uharaka wa hali ya juu katika kuchakata data, lakini katika kuprocess kwenye hizo kompyuta. So tukiangalia matumizi, supercomputers are not for everyday task like using Facebook or watching YouTube, lakini instead they handle complex task. Inamaanisha nini? Hizi supercomputers sio tu kompyuta mtu yoyote anaweza kutumia. Pengine wewe unahitaji kompyuta ya kuweza kuperuzi mitandaoni, kuingia katika social media, basi supercomputer sio kompyuta kwa ajili yako, kwa sababu kompyuta hizi ni maalum, kwa sababu zinatumika kuweza kuhandle complex task. Kwa mfano, weather forecasting, quantum mechanics simulations, modeling molecule structure, example katika issue nzima za drug development, lakini pia space exploration and astrophysics. Yani haya mambo yote tuliyoyataja hapa ni mambo makubwa makubwa, okay, ambayo yanahitajika kuhandle katika hii supercomputer. Kwa masuala ya utabiri wa hali ya hewa, masuala ya quantum mechanics simulations ni vitu ambavyo vinahitaji kompyuta ambayo ina kasi ya hali ya juu na ina uwezo wa kuprocess data kwa haraka sana. Okay? Na sio kompyuta ambazo utazitumia kuweza kuingilia Facebook ama kuangalia tutorial ama video YouTube. No, hiyo ndio supercomputer. Hapa kuna mifano, kuna hii Summit ambayo ni kompyuta imepatikana na hili shirika la IBM, I mean imetengenezwa, inatumika ama ilitumika kwa scientific research kuweza kufanya zile research za kisayansi. Okay? Lakini pia kuna hii Fugaku ambayo inapatikana Japan, imekuwa ikitumika for medical and disaster simulations. Okay? So hiyo ndio supercomputer, ni kompyuta ambayo iko na uharaka sana wa kuchakata data na wa kuprocess zile shughuli zake. Lakini ukiachilia aina hiyo ya kompyuta ambayo ni supercomputer, tuangalie aina nyingine, mainframe computers. Hizi ni large computer with a very high processing power but less powerful than a supercomputer. Nazo hizi ni kompyuta kubwa sana na zina uwezo mkubwa sana wa kuchakata data ama ule uwezo wa processing, lakini na juu ya uwezo wake huo bado haina uwezo wa kuizidi supercomputer hii mainframe computer. Sasa matumizi yake, hizi kompyuta zilikuwa zikitumika kuweza kufanya kitu gani kikubwa? Kompyuta hizi za mainframe ni kompyuta ambazo zilikuwa zikitumika na organizations tofauti tofauti. Hadi sasa zinatumika na organization mbalimbali ambazo zinahitaji kuweza kuhifadhi na kuprocess large amount of data. Yaani upo na kiwango kikubwa cha data unahitaji kuweza kukihifadhi na pia unahitaji kuweza kukichakata kutoa information iliyokamilika, basi mainframe ilikuwa ikitumika. Kwa mfano serikali, mashirika ya serikali yanatumia hii mainframe computers kuweza kuhandle national database like population registry, yani usajili wa watu katika nchi let's say, ama let's say unahitaji kuweza kuchukua data za watu wa nchi nzima, manake hiyo ni large amount of data unahitaji kuhifadhi katika kompyuta. Kwa hiyo lazima uwe na hizi mainframe computers. Lakini katika mabenki kuweza kumanage million of transaction daily, unakuta benki ya dunia let's say, ama benki hizi zetu, unakuta kwa siku yale miamala yanayofanyika millions ya miamala. Kwa hiyo hizo ni data ambazo ni nyingi sana kuwa handled katika kompyuta za kawaida. Ni muhimu kuweza kupata hizi mainframe computers ili ziweze kufanya kazi hiyo. Kwa mfano hizo kompyuta za mainframe, kuna hiyo Z series mainframes used in institutions like Google's data centers or the IRS for tax records. Okay, ukisearch huko utaona mifano tofauti tofauti, utaona picha mbalimbali za hii mainframe computers. Kwa hiyo ipo tofauti kidogo na supercomputers, na ukiangalia hata supercomputers uwezo wake wa kustore data ni mkubwa pia, lakini hii mainframe computers ipo juu sana katika uwezo wa kuhifadhi large amount of data, lakini katika issue nzima ya processing power supercomputer iko juu kidogo, okay, kuliko hii mainframe, japokuwa haifanyi mainframe kuwa ni slow, no, nayo ipo juu, sema haizidi supercomputers. So hiyo ni mainframe computers. Nadhani umeweza kupata idea kuhusiana na aina hiyo ya kompyuta. Pia kuna mini computers. Mini computers are mid-sized computers, often referred to as a mid-range computers that can support up to 200 users simultaneously. They are less powerful than mainframe computers but are about the size of the refrigerator. Sasa mini computers hizi wanasema ni mid-sized computer ambazo mara nyingi zimekuwa zikitumika kuweza kusupport watumiaji takriban kama 200, na they are less powerful, haina nguvu sana ukilinganisha na mainframe computers. Lakini sasa size ya hii mini computers ni kama refrigerator, yani ni kama size ya friji. Okay? Matumizi ya mini computers, ukisearch katika Google utaletewa picha ambazo zinakuonyesha mini computers inavyoonekana. Utakuletea picha mbalimbali, utaona ile size yake. Usione kuwa imeitwa mini ukahisi kuwa ni ndogo sana, no. Ukubwa wake ulikuwa unaweza kuchukua size kama ya fridge. Okay? Lakini matumizi ideal for business or institution requiring moderate computational power and multi-user support. Mfano, small business managing inventory and customer database, university or research institution for shared application. Let's say wewe upo na library yako ambayo unatoa access ya internet, so upo na kompyuta nyingi tu mule na kompyuta hizo zina share kompyuta moja. Let's say upo na application umehifadhi katika mini computers, alafu hiyo mini computers ina support wale user wengine, maana yake user wengine wana uwezo wa kutumia hiyo application wakiwa katika vifaa vyao, ambayo application hiyo imekuwa stored katika mini computers, ama kuna data fulani zimekuwa stored katika mini computers na zinakuwa shared na device nyingine za pembeni ambazo kunakuwa na users wingi, kama tulivyoona inafikia user hadi 200 wanatumia mini computers kuchukua pengine data ama Vitu mbalimbali. Okay, nadhani umeweza kunielewa. Kama hujanielewa aina hii ya mini computers utanambia, lakini nadhani umeweza kupata concept na idea ni aina gani ya kompyuta hii. Lakini pia tukimalizia aina ya mwisho kwa leo katika video hii ya kompyuta ni microcomputers. Microcomputer are the most commonly used computers today. Hizi ni aina za kompyuta ambazo zimekuwa zinatumika kwa kiwango kikubwa hivi sasa katika siku zetu hizi ambazo tupo nazo, lakini they are smaller, cheaper and designed for general use such as entertainment, education and office work. Kama hii kompyuta yangu mimi hapa tunaweza tukaiweka katika grupu hili la microcomputers. Zinakuwa ni ndogo sana, ndio hizo laptop na desktop zinakuwa ndogo sana, lakini pia ni cheaper, rahisi na zimekuwa designed for general use. Manake unaweza kufanya task mbalimbali, activity tofauti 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 na hizo aina nyingine za kompyuta ambapo tumesema supercomputer let's say inakwenda kuhandle zile large task tu. Huwezi kutumia supercomputer kwa ajili ya kuweza kuingia sijui Facebook, YouTube, haitumiki kwa kazi hizo, lakini inatumika kwa ajili ya masuala mazima ya utabiri wa hali ya hewa ambayo inahitaji kompyuta ambayo ina uwezo wa hali ya juu, ndio supercomputer zinatumika. Lakini hizi microcomputers ndo tunakuta sasa kompyuta hizi ambazo tunazitumia sisi, kompyuta ambazo tuna uwezo wa kuangalia videos, wa kuperuzi mitandaoni, wa kuingia katika social media, wa kutengeneza documents mbalimbali, wa kuweza kujifunza ama kuperform task tofauti tofauti, kucheza games. Kompyuta hizi ndizo ambazo tunazizungumzia zinazoingia katika microcomputers. Kama unatumia computers hapo, upo na laptop, basi fahamu kuwa inaingia katika hii microcomputers katika aina hizi. Example of microcomputers, kuna desktop computers ambazo sana zinatumika majumbani. Huwezi kumove na desktop ukawa unatembea nayo, just utaiweka tu kama katika studio yako ama ofisi yako na kuweza kutumia. Lakini kuna laptop and notebooks, hizo ambazo una uwezo wa kuzibeba, laptop ambazo zinatumika makazini, wanafunzi wanatumia, lakini pia katika issue nzima za entertainment tumekuwa tukitumia. Kuna gaming consoles, hizo PlayStation, Xbox zote zinaingia katika aina hii ya computers. Kuna smartphones, Android devices, iPhone na hizo nazo zinaingia katika aina hii ya computer, microcomputers. Kuna tablets, kuna device nyingine kama car navigation system, kuna calculators, zote hizi ni aina ya computers. Na nadhani kama umeangalia video zilizopita hutoweza kushangaa kuona baadhi ya mifano hapa nayo ikiingizwa katika aina ya computers, kwa sababu tumeshaangalia computers ni kitu gani na tayari unaelewa vizuri ili kitu kiwe computers kiwe kina uwezo gani, kinafanya kitu gani na gani. Kwa hiyo natumai hapa hutoweza kushangaa kuona vitu kama hivi car navigation system ama calculators, nazo pia zimeingizwa katika kompyuta na zipo katika aina hii ya microcomputers. Okay? So hizi ni aina nne za computers according to their size na capacity. Okay? Ukitaka kuangalia aina za kompyuta nyingine kulingana na kitu fulani, basi utaweza kupata aina nyingine mbalimbali za kompyuta. Lakini hizi tumezingatia sana katika issue nzima za ukubwa wa hizo kompyuta. Let's say mfano supercomputer ama main computers, unaona zinakuwa ni size kubwa sana. Ukiziona hivi unaweza ukasimama wewe na bado usizipite kwa urefu, yani zipo hivyo, haswa zile ambazo ni za zamani zilizotumika huko nyuma. So sina la ziada mimi katika video hii ya leo, nadhani tungeishia hapa. Umeweza kujifunza na kupata concept kuhusiana na aina hizi nne za computers, ambapo tulisema kuna supercomputers, kuna mainframe computers, kuna mini computers, kuna microcomputers. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu nimekuacha hujanielewa vizuri, pengine kuna aina mojawapo hapa ya kompyuta hukuweza kuifahamu vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment tukaweza kueleweshana zaidi. Na kama una maoni yoyote kwa kile ambacho tunajifunza, unaweza kuniambia pia katika sehemu ya comment ya video hii. Like video hii, subscribe YouTube channel yetu, na vile vile usipitwe na mwendelezo wa video hizi ambazo tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali siku baada ya siku. Asante sana.